HEART OF LION. Okay, kwa majina naitwa HEART OF LION. In short wananiita Heart. Nataka niongelee kuhusu mambo na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mimi nashangaa.
Yes, check one two, check.
Ninashangaa mtu kama Rigathi Gachagua is a failure. Na unakuja unapata Rigathi Gachagua ati ako na timu, ati ana fulani hii timu, ati ndio inaenda kuchukua win 2027. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua, sitachoka kukuambia ulilaaniwa na Mama Ngina, na ulilaaniwa na uko na laana mpaka ya mke wa ndugu yako. Hauwezi sema ati wewe unaweza simama mbele ya Wakenya. Rigathi Gachagua, mtu mwenye umeshaimpichiwa, umeimpichiwa wewe, hauwezi simama tunataka kupanga timu, ati unakuja kusema hapa hivi ati wewe ndio unaenda, ati wewe ndio unaenda kupanga kina Kalonzo. Ukiangalia mtu kama Kalonzo, huyo ni watermelon. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua astahili kusimama mbele ya Wakenya na aongee. Kwanza Rigathi Gachagua ni mtu anafaa akuwe home arrest. Anafaa akuwe home arrest. Hakuna vile Rigathi Gachagua yeye anaweza kuja kusimama kwa Mkenya. Huyo ni failure. Huyo ni mtu mwenye ameisha. Huyo ni mtu mwenye hana jina sahihi. Huyo ni mtu ameibia Wakenya 700 million. Huyo ni mtu mwenye kona deni ya Wakenya. Ni mtu mwenye alikuwa anatukana dada zetu pale kwa parliament ati malaya. Rigathi Gachagua hastahili kuongea. Anakuja kusema ati yeye atakuja kutoa siri zote za Ruto. Yeye pale Mola amefanya nini? Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, si ati tujui mambo yako. Unajaribu kutafuta sympathy kwa Wakenya, lakini hautapata. Lingine nataka niseme hivi, Raila is our own, na Raila tumpatie heshima yake. Vile anaenda AU, wanasema mtu huwa anapanda, unatoka chini unapanda unaenda juu. Kama Raila amerun hapa Kenya, Raila ako na sifa na ako na heshima. Kwa hivyo kama anaenda AU, kama mataifa mengine Afrika yanamsupport, mbona sisi wa Kenya tumeingiwa na roho ya uwivu? Sana sana watu wa mlima wanaombea Raila aanguke ndo akuje wamtumie kama daraja. Tunasema watu wa mlima, hamutatumia Raila kama daraja. Ilishaisha na ikaisha. Na sisi tunasema hivi, Raila Amolo Odinga tunasema anavyoenda AU, mimi niko na imani na matumaini makubwa. Raila anaenda kuchukua ushindi mkubwa, na maadui zake wenye wanaongea kinyume na yeye wanaenda kunyamazisha midomo yao mikubwa kama bakuli, wanaenda kunyamazisha. Nyinyi ambaye mnapanua midomo kama bakuli, mnaongea kwa Raila Odinga ati ashindwe, ninawaambia mshindwe kwa jina la Yesu. Nyinyi ni laana kubwa zaidi. Nyinyi ndo malaana, nyinyi ndo malaana. Mumekosa heshima na hekima. Hamuna aibu kuongea kwa mtu kama Baba Raila. Huyu ni mtu ambaye amefanya hata mimi HEART OF LION leo hii nimesimama hapa, singeweza kuongea. Tunasema hivi, Raila apatiwe heshima yake. Ukiangalia watoto wamezaliwa juzi, hati mnasimama kulecture Raila. Shame on you. Shame on you. Endeni msugue meno, mwache kuongea vibaya kwa Raila. Hii ni tabia mbaya. Mmezaliwa juzi juzi, hata mjui kujipanguza na tishu, mnakuja kuongea vibaya kwa Raila. Very bad. Mimi ninawaambia kama inakuuma jisugue na mawe, but I can't fear anything. Hamutakuwa mnaongea kwa Raila vibaya. Tunasimama hapa tukiwapigia makelele, tukipiga makofi. Who are you? Tumesema Raila, baba Raila Amolo Odinga ni aheshimiwe. Raila, ukiangalia serikali ya Moi, kama sio Raila alikuwa kwa serikali ya Moi. Kila serikali haijawahi endelea mbele bila Raila ndani. Tunaona Raila ndio huyu mpaka kwa hii serikali ya Ruto. Kwa hivyo tunasema hivi, mimi Raila pia heshima. Kitu ingine nikienda kumalizia, tumeona ati huyu amekuja hapa Kenya ati mambo na ng'ombe zipatiwe chanjo. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya mahali imefika, kila kitu yenye Ruto anaanzisha mnaanza kusema iko na mashetani.
Kila kitu mnasema iko na mashetani. Wacha tuwaambie bwana, muache kukuwa na roho za kupinga mwenzenyu. Kama mwenzenyu amefika mahali fulani, tunasema hivi, Ruto wacheni afanye kazi, maana yeye ndo sitting president whether you like it or not. Miaka 10 fresh, Ruto bado anarudi. Nakwambia, na kama utaumwa moyo, basi ama Kenya naenda ukae Uhindini. Asante.